Hurmati Makkah, huu ni mlango wa heshima ya Makka, kwamba Makka ni mji wenye kuheshimika, mji mtakatifu. Sasa kuna mambo ambayo itakiwa mtu anapoingia Makka au anapokuwa Makka ayatazame sana, asiyafanye, kwa kuwa ni mji mtakatifu, si kama miji mingine. Makka ndio ummul qura, ndio mama wa miji, ndio mahali penye qibla na nyumba takatifu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ndio awwalu baitin wudi'a linnas, ndio nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya ibada kwa watu, ndio nyumba ya kwanza kujengwa duniani. Tayib, anasema an Abi Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Shuraih Khuwailid ibn Amr al-Khuzai al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu. Unasema alikuwa kana min uqalai ahli al-Madina, alikuwa ni katika wale watu wenye akili sana katika watu wa Madina. Tena alikuwa ni fasihan qawiyan fillah ta'ala, alikuwa ni mtu fasaha sana, tena alikuwa ni mtu mwenye nguvu. La ta'khudhuhu fihi lawmatu la'im. Kwa hiyo Abu Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai anasema annahu qala li Amr bin Sa'id bin al-As, kwamba yeye alisema kumwambia Amr ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya, anafahamika kwa jina la al-Ashdaq rahimahullahu ta'ala. Hapa anaeleza sema walaysa min as-sahaba wala min at-tabi'in التابعين لهم بإحسان. قال في فتح الباري بل كان فاسقا متكبرا جبارا، كنت فاسق mwenye kutakabbar, mwenye kibri, kwa jabbari. Hivi ndivyo ilivyo hali halisi katika vitabu vya tarikhi. Mtu akiwa na mtu muovu, tarikhi itamwandika kwa uovu, atatajwa kwa ubaya. Akiwa mwema ataandikwa kwa wema. Sasa alimwambia Amr ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya al-Qurashi al-Ashdaq, wa huwa yab'athu al-bu'uth ila Makkah, na hali ya kuwa yeye anapeleka vikosi Makka, katuma majeshi anapeleka Makka. Wa huwa yab'athu al-bu'uth, na hali ya kuwa yeye anapeleka vikosi ila Makka, anavipeleka Makka. Huyo Amr ibn Sa'id peleka majeshi, ameandaa jeshi, alipeleka Makka kwa ajili ya kwenda kumpiga Abdullah ibn Zubair. Yule wakati wa fitna ya Abdullah ibn Zubair, wakati Abdullah ibn Zubair amejitawalisha kwamba yeye ndiye mtawala wa Makka. Sasa alipokuwa apeleka hivyo vikosi kwenda Makka, Abu Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai akawa anamwambia Amr bin Sa'id bin al-As, idhan li ayuha al-amiru an uhaddithaka qawla, idhan li, niruhusu mimi, idhan li, niruhusu mimi, ayuha al-amiru, ewe mtawala, ewe amiri, an uhaddithaka qawlan qama bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghada min yawm al-fath. Qama bihi, kwani imekuja qama bihi ay khataba bihi, niruhusu mimi ewe amiri nikusimulie kauli ambayo qama bihi, amesimama kwa sababu ya maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niruhusu mimi ewe amir nikusimulie maneno ambayo amesimama bihi kwa sababu ya maneno hayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, alghada min yawm alfath, ile kesho baada ya siku ya fathu Makkah. Siku ya fathu Makkah leo, kesho yake mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akawahutubia watu. Sasa niruhusu mimi nikwambie yale maneno ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nifahamu maneno haya. Sahaba Abu Shuraih Khuwailid bin Amr al-Khuzai radiyallahu ta'ala anhu al-Adawi Anamwambia Amr bin Sa'd ibn al-As ibn Umayya, Amr ibn Sa'id ibn al-As, huyu anamwambia baada ya kuwa anapeleka vikosi vya kwenda kumshambulia Abdullah ibn Zubairi kule Makka, fitna ya wakati ule, akamwambia niruhusu nikwambie maneno ambayo Mtume swalla sallam alisimama kwa sababu ya maneno hayo ile kesho yake baada ya siku ya Fathu Makka. Nataka nikwambie maneno hayo. Fasami'atuhu, katika baadhi ya riwaya imekuja hivyo, fasami'tuhu udhnai, lakini sasa fasami'atuhu udhnai, yameyasikia maneno hayo masikio yangu, nilikuwepo nikamsikia Mtume swalla sallam akiyasema. Fasami'athu udhnai, yameyasikia maneno hayo masikio yangu. Wa wa'ahu qalbi, wa wa'ahu qalbi, na yameyahifadhi maneno hayo moyo wangu. Mimi nimeyahifadhi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Wa absartuhu ainai, na yakayaona macho yangu, hina takallama bihi, wakati alipoyasema maneno hayo. Kana muona Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza. Annahu hamida Allah wa athna alayhi, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhimidi Allah na akamsifia. Qal, akasema, inna makkata haramaha Allahu, hakika Makka ameifanya kuwa ni haram Allah, ameifanya kuwa ni hishma, ameiharamisha Allah. Walam tuharrimha annasu, na hawakuiharamisha, hawakuifanya kuwa ni yenye kuheshimiwa, yani hawakuifanya kuwa ni tukufu watu. Watu sio ndio kwamba walikaa wakapanga huu mji wa Maka huu tuufanye ndio mji mtukufu kuliko miji yote. La, sio watu. Maana watu waweza kuchagua kwamba huu ndio mji mkuu au huu ndio mji mkubwa kuliko yote, wakaamua wakapanga wanavyotaka wao, wakatazama vigezo vyao kwamba kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, basi huu ndio mji mkubwa kuliko wote. Lakini Makka haikuchaguliwa na watu, Makka imechaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Fala yahillu limri'i yu'minu billahi wal yawmil akhir, basi si halali kwa mtu yoyote anayemwamini Allah na siku ya mwisho. Fala yahillu, si halali, limri'in, kwa mtu yoyote, yu'minu billahi wal yawmil akhir, anayemwamini Allah na siku ya mwisho, an yasfika biha dama, kumwaga katika mji huo damu. Wala ya'dhida biha shajaratan, wala pia si halali kung'oa mti wowote. Wala ya'dhida, wala kung'oa, biha, katika mji huo, shajaratan, mti wowote, haifai kung'oa mti. Fa in ahadun tarakhasa biqitali rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na akipatikana yoyote, fa in ahadun, akipatikana yoyote, tarakhasa, atakayechukua ruhusa, biqitali rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kupigana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia akaiteka Makka, kwa hiyo akataka kuchukua, mbona mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo, akataka kuchukua ruhusa hiyo. Faqulu, mwambieni, inna Allaha adhina li wa lam ya'dhan lakum, hakika Allah tabaraka wa taala aliniruhusu mimi na hakuwaruhusuni nyinyi. Inna Allaha adhina li ay rakhasa fi alqital, hakika Allah aliniruhusu mimi, walam ya'dhan lakum, na hakuwaruhusu nyinyi. Wa innama, hakika si vingine, adhina li rasulihi sallallahu alayhi wasallam sa'atan min nahari, hakika si vingine alimruhusu mtume wake sallallahu alayhi wasallam kitambo kidogo katika mchana, yani muda mchache tu katika mchana alimruhusu kwamba umeruhusiwa katika wa anta hillun bihadha albalad, imeambiwa hivyo Qur'an, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad, naambiwa hivyo. Kwa amehalalishiwa mtume swalla sallam peke yake, tena saata min nahar, kitambo kidogo tu katika mchana. Waqad aadat hurmatuha alyawm, na hakika umerudi ule uharamu wake au heshima yake hivi leo, kahurmatiha bil amsi, kama ule uharamu wake wa jana. Ni mji Madina ni baldatul haram, Falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba, falyuballigh ash-shahid, basi na amfikishie aliyekuwepo, al-ghaiba, yule asiyekuwepo. Aliyekuwepo hadhiri leo auchukue ujumbe huu amfikishie asiyekuwepo. Sasa mimi nilikuwepo, Abu Shuraihi Khuwailid bin Amr al-Khuzai, sasa mimi nilikuweko, wewe ukuwepo, Amr bin Said ukuweko, mimi nakufikishia Mtume swalla sallam alivyosema na alivyotuamrisha mwisho kwamba falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Faqila li Abi Shuraih, akaulizwa Abu Shuraih, ma qala lak, alikwambia nini wewe? Ma qala laka, alikwambia nini wewe? Qala ana a'lamu bidhalika minka ya Aba Shuraih. Mtu hakuweko wala hajui habari hizi, aambiwa na sahaba maneno haya, amwambia mimi najua zaidi kuliko wewe Abu Shuraih. Ana a'lamu minka, hakika mimi ninajua zaidi kuliko wewe ya Aba Shuraih, ewe Abu Shuraih. Innal harama la yu'idhu 'asiya, hakika haram haimuhifadhi asi, haitaweza kumlinda mtu asi. Wala farram bidamin, wala mwenye kukimbia kisasi. Kahuwa mtu akasema ndajificha Makka, alafu tumwache tu kwa sababu yuko Makka. Wala farram bi kharba, wala si yenye kuhifadhi mwenye kukimbia kwa sababu ya khiana. Wala farram bi kharba, wala si yenye kumhifadhi mwenye kukimbia kwa sababu ya khiana. Inasoma kharba kwa fatha ya kha na sukuni ya ra, ina maana ya khiana au tuhma. Sasa sije kuleta maneno yako hayo Abu Shuraihi kwamba sisi tumwache Abdullah ibn Zubair aendelee kutawala Makka eti kwa sababu kuna hadithi hii. Makka kweli ni mji mtakatifu, lakini haumkingi mtu asi, wala pia haumkingi mtu aliyekimbia kisasi, wala pia haumkingi mtu aliyekimbia kwa sababu ya khiana. Alkharbatu bilkha'i almu'jama, kharba inasoma kwa kha yenye kitone, warai almuhmala, na inasoma kwa ra isiyo na kitone. Qila aljinaya, pia imesemwa wala faran biljinaya. Wa qila albaliya, pia imesemwa baliya bala. Wa qila tuhma, yani qila aljinaya. Naam, kharba imesemwa kwa maana ya jinaya, yani jinai. Wa qila albaliya, kwa kushikazani ndio jinaya, au kukua manza. Mtafanya jambo akawa amekuwa manza au ameshikazani, wanasema Waswahili, ameua, amefanya kadha. Waqila albaliya, na imesemwa katika maana za kharba ni baliya, bala. Waqila tuhma, wasluha fi sariqati alibil, na asili yake iko katika kuiba ngamia. Qala ash-sha'iru wal kharibu al-lissu yuhibbu al-khariba, iko kwenu ha? Kharibu ni mwizi anayependa kuiba. Qila al-khiyana wapi? Aljinaya, naam, iko qila aljinaya, naam. Kwa hiyo Abu Shuraih alipoona kwamba huyu jamaa ni mtu wa inadi, anakataa dalili kwa rai yake tu, anaanza kutoa rai, hakumwambia kitu, akakaa kimya. Yeye amemfikishia ujumbe. Lakini pia inatakiwa watawala wafikishiwe kwa upole kama alivyofanya Abu Shuraih, amfikishia kwa upole ujumbe ambao akamwambia idhan li, niruhusu, kwa sababu alikuwa anamsemesha ni mtawala, pamoja kwamba si sahaba na yeye ni sahaba, lakini akazungumza naye kwa upole. Yule akaonyesha kibri kwamba hataki kusikia maelezo aliyopewa, akamwacha wala hakumjibu tena. Basi.
Na kweli walipeleka buuthi kule, wakaivamia Makka, wakamshambulia Abu Abdullah bin Zubair na wakaishambulia Al-Kaaba kwa manjaniq, mpaka Al-Kaaba ikavunjwa na wakamua Abdullah bin Zubair radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa aliposema innal harama la yu'idhu asiya, maneno haya ni maneno yake tu, si maneno ya mtume wala maneno ya sahaba, ni rai tu alileta, kwa sababu mtume sallallahu alaihi wasallam akashaufunga mlango kwamba mji wa Makka ni haramu kumwaga damu, ni haramu kumwaga damu. Sasa kama nyinyi huyu ni asi, mweza kumkamata, mkamateni, na sio kuua watu. Na wao wameua arwah wa uriqati dima, kinyume na alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, hadithi inayofuatia na Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawma fathi Makkah, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makkah, ni siku ya kuiteka Makkah. La hijrata, la hijrata, hapana hijra baada al-fathi, baada al-fathi, baada ya kufunguliwa Makkah. Walakin jihadun wa niyya, lakini ni jihadi na niyya, hivi vitu vinaendelea. Wa idha stunfirtum, na pindi mkitakiwa kutoka. Wa idha stunfirtum, wa idha tulibtum min an-nafri, au idha tulibtum an-nafra, mkitakiwa kutoka, ndio maana idha stunfirtum, mkitakiwa kutoka, imam kiongozi akawataka mtoke kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, fanfiru, basi tokeni. Waqala yawma fathi Makkah, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya fathu Makkah, inna hadha albalada, hakika mji huu wa Makkah, haramahu Allahu yawma khalaqa as-samawati wal arda, ameufanya kuwa ni haramu Allah tabaraka wa taala siku aliyoumba mbingu na ardhi. Hiyo siku ilipoumbwa mbingu na ardhi, Allah tabaraka wa taala ndiye akafanya mji wa Makka ni mji mtakatifu. Fahuwa haramun, basi mji huo ni wenye kuharamishwa bihurmatillahi ila yaumi alqiyama, kwa sababu ya kuharamisha Allah mpaka siku ya Kiyama. Mji huu ni haramu, kwa maana haramu kuna mambo ambayo utayafanya katika miji mingine kisi Makka. Kwa kusema haramu kwa maana ya haramu hivyo, na vile vile ni mji haramu kwa maana mtakatifu. Huwa haram, yani dhu hurma, ni mji wenye heshima. Pia unaweza kusema hivyo. Tasema inna hadha albalada, tarjama hiyo, hakika mji huu wa Makka, haramahu Allah, ameupa heshima Allah, yauma khalaqa as-samawati wal arda, siku aliyoumba mbingu na ardhi. Na tarjama hii iko wazi zaidi. Hakika mji huu ameupa heshima Allah siku aliyoumba mbingu na ardhi. Fahuwa haramun, basi huo ni mji wenye kuheshimiwa, bihurmati llahi, kwa sababu ya kuupa heshima Allah tabaraka wa taala, ila yaumi alqiyama. Bihurmati llahi bitahrimihi, bisababi tahrimihi, kwa sababu ya kuupa heshima ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Wa innahu lam yahilla alqitalu fihi li ahadin qabli, na'am, na hakika mambo yalivyo, lam yahilla, ijakuwa ni halali, lam yahilla, haikuwa halali, alqitalu fihi, kupigana vita ndani yake, li ahadin qabli, kwa yoyote kabla yangu, mitume, watu gani wametangulia, watu wengi hawajahalalishiwa wao kupigana katika mji wa Makka, hakuna mtume yoyote alihalalishiwa. Walam yahilla li, na haikuwa halali kwangu mimi, illa sa'atan min nahar, isipokuwa kitambo kidogo tu katika mchana. Ndio maana afikisha akasema fahuwa haramun, basi huo mji ni wenye kuheshimiwa, bihurmati llahi, kwa sababu ya kuufanyia heshima Allah, Ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. La yu'dadu shawkuhu, hautang'olewa mti wake wa miba, hata kama ni mti wa miba hautang'olewa. Wala yunaffaru saiduhu, wala hatawindwa, hawindwi mnyama wake kiwindwa chake kile. Wala yaltaqitu luqatatahu illa man arrafaha, wala hakitaokotwa kirokotwa chake, yani kile kitu kilichoanguka, luqata, kitu kilichopotea, wala hakitaokotwa kilichopotea ila kwa ajili ya yule mwenye kukitangaza, illa man arrafaha, ila kwa mwenye kukitangaza. Kama wakiokota ili kwa kitangaza sawa. Kama mtu ameangusha pochi yake, wallet yake, ameangusha simu yake, huruhusiwi kuiokota ukiwa Maka, uiache hapo hapo. Unakuta mrundo wa pesa, acha hapo hapo, usiokote. Kama waweza kwamba uchukue ukatangaze, upeleke, na kuna sehemu maalum za kutangazia, upeleke kwamba jamani, kuna watu kazi yao wao wanapokea sehemu za serikali, sehemu za amanati, kwa maana kwamba pale wao ukiwakabidhi wao ndio watatangaza aliyepotelewa na kitu kadha wa kadha, kama kitu chake atakwenda kukikuta pale. Lakini ukaona Hamadi kwamba ndio Allah amekuruzuku, alhamdulillah, alikuwa nina shida mimi, kwa nimepata. Si chako hiki, si Maka wala kwingine, lakini Maka ni ashad, kwamba mimi nilikuwa kwenye shida, mara ghafla naona kibunda cha pesa hiki hapa mbele yangu, akasema alhamdulillah, Allah amemruzuku mja wake, pengine amesikia maombi, kwani yako ukatia kwamba Hamadi cha kuokota si cha kuiba, mwenye mali ni mjinga. Hizi ni lugha za Kiswahili ambazo hazina amana. Leo umeokota wewe, kesho umepoteza zamu yako, utaanza kulalamika na walimwengu, tafuta waganga, utatafuta wasomaji albadili waje kusomea. Lakini amana hasa ni kuhakikisha kwamba amana inarudi kwa wenyewe, ndio uaminifu. Na samaka huruhusiwi kuokota, pamoja na kwamba kila mahali watu wasio na uaminifu wapatikana, anaweza kuokota hivyo, mwingine asubiri aokote, ikikaa vibaya tu ataka kuiba. Lakini Maka pa tahdidi ya zaman yurid fihi biilhadin bidhulmin nudhiquhu min adhabin alim, ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, makemeo yake. Yoyote anayekusudia kufanya uharibifu ilhadi katika ndani ya mji wa Makka, tutamuonjesha, kukusudia tu kufanya ubaya, tutamuonjesha adhabu chungu kabisa. Kwa hiyo hapaokotwi kitu kilichopotea Makka ila ukitaka kukitangaza. Wala yuktala khalahu, wala hazikatwi nyasi zake. Wala yuktala khalahu, wala hazikatwi nyasi zake. Hapa khala ni zile nyasi mbichi, alhashishu au hashishuhu arratb, zile nyasi zake mbichi zile hazikatwi pia, usifyeke, ziache hivyo zilivyo. Ahli ilmi wao wanazungumzia kuhusiana na miti ambayo umepanda wewe mwenyewe, pengine umepanda maua nyumbani kwako, hayasilihi ile uyakati yao kwa sababu umepanda wewe khalas. Lakini inazungumzia miti iliyoota yenyewe, majani yaliyoota yenyewe, huruhusiwi kung'oa wala kukata, yaache hivyo hivyo yalivyo. Makka ndio sheria zake zilivyo. Faqala al-Abbas, akasema al-Abbas ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, illa al-idhkhira, ewe Mtume wa Allah, isipokuwa mti wa idhkhir, mti maarufu una harufu nzuri, unapatikana Makka, Madina, isipokuwa mti wa idhkhira ya Rasulullah. Fa innahu, hakika huo mti wa idhkhira, liqainihim, ni kwa ajili ya mfua vyuma wao. Liqainihim, kwa ajili ya mfua vyuma wa Makka, alhaddaduna wale. Kwa sababu gani? Kwa sababu yashtailuna bihi nar, wanawashia moto, ndio nyasi majani wanayotumia kwa ajili ya kuwashia moto ili wapate kufua vyuma vyao, wahunzi wale wanaofua vyuma. Kwa hiyo sema fa innahu, hakika mti huo mti wa idhkhira huo, liqainihim, ni kwa ajili ya wafua vyuma wao.
Walibuyutihim, na kwa ajili ya nyumba zao. Watu wanaezekea nyumba, unajalia katika sakafu za nyumba, unachanganya na udongo, alafu unaweka juu katika sakafu. Sakafu ya juu sio ya chini, fahamu? Faqala illa al-idhkhira, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi illa idhkhira. Idhkhira imeruhusiwa kukata kwa sababu ya shughuli kama hizo, lakini miti mingine yote la, haitakatwa katika mji wa Makka. Walqainu alhaddadu, na qain ni muhunzi, alhaddadu ni muhunzi. Sasa pale kuna vile vyuma vinafuliwa kwa moto, vinatengenezwa mpaka ndio wanaweza kukunja, wakatengeneza mapanga, wakatengeneza mishale, wakatengeneza mikuki na vyombo mbalimbali, lakini wanatumia moto wahunzi. Falyuadhdhin almuadhdhin. Babu ma yajuzu qatluhu, huu ni mlango wa vile ambavyo vinajuzu kuviua. Mlango huu muallif ameuweka kwa ajili ya kubainisha wadudu na wanyama ambao ni halali kuwaua katika mji wa Makka, kwa sababu imekatazwa watu wasiue wanyama asaid, lakini kuna wengine sisi kaijenga dhana kwamba basi mnyama yoyote ni haramu kumuua, hata nyoka, hata kadha. La. Sasa mlango huu umewekwa kuonyesha kwamba kuna wanyama hata ndani ya Makka ukiwaona yaruhusiwa kuwaua. An Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, khamsun min ad-dawab kulluhunna fasiqun, wanyama watano wote ni wanyama waovu. Kulluhunna fasiqun, wanyama waovu kwa maana ni wenye kushambulia. Yuqtalna fil harami, watauawa katika haramu ya Makka, yani na nje ya haramu ya Makka. Yuqtalna fil haram, watauawa katika haramu ya Makka. Kwa hiyo hii ni jumla, lakini ina maana jumla ya khabar, lakini ina maana ya amri. Mnaamrishwa kwamba wauliwe. Wa kwanza alghurab, kurab, kunguru. Katika baadhi ya riwaya imekuja alghurabu alabqa, kunguru mwenye batu jeupe. Kunguru wote walibaki kurabu, watauawa. Walhidaa, na kipanga. Na huyu ni katika jawari, wanyama wenye kujeruhi, kwa sababu hushambulia kwa makucha yake, anakula mizoga na anakula ndege wadogo wadogo kama vile kuku na vingine vifaranga. Kipanga, mwewe, hidaa, sakru ndio kipanga na mwewe. Walaqrabu, na nge kitumbo. Alaqrab, nge yote, nge wako wengi. Kadhaka ummu iryatin lilaqrabi wa hakadha thu'alatun lithalabi, nge kitumbo. Walfa'ra, na panya pia uwawa. Panya na tabia naiba dhahabu, anatoboa vyombo, kula nguo, muharibifu yani, atauawa. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kungatangata ovyo. Walkalbu alaqur, na mbwa mwenye kungatangata ovyo. Walimuslimin, na ana Muslim riwaya, yuqtalu khamsun fawasiq fil hilli wal haram, watauawa watano katika wanyama waovu nje ya Makka na ndani ya Makka. Fil hilli, yani katika nje ya Makka, nje ya haram, wal haram, na katika haram. Tutaishi hapo sababu ya wakati. Kesho tutakusoma babu dukhuli Makkah wal bait.
Kisheria ni kwamba wanyama wote ambao wanasifika sifa kama hizi zilizotajwa, wanyama wote wanaosifika sifa kama hizi zilizotajwa, basi hukumu yao ni kama hukumu hiyo. Wanyama wote wenye sifa kama za hawa, kama kuna mnyama ana sifa kama ya kurabu au mwewe, na hizi ni jamii. Mwewe ni wako katika makundi mengi, basi yanaingia makundi yote wenye sifa kama hizo. Wadudu kama nge, yani wadudu wenye sumu na wenye kung'ata, wenye nyoka na wengineo, wote wataingia. Au kama panya au mbwa, al-aqur, al-kalbu al-aqur, mbwa mwenye kung'ata ng'ata ovyo sana sana ni mbwa vichaa, atauawa. Yuktalna fil.